Zikiwa zimebaki siku chache kuuaga mwaka 2022 na kuukaribisha mwaka 2023, mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Basila Mwanukuzi amewatakia wananchi wa halmashauri zote mbili za wilaya ya Korogwe heri na fanaka ya kukaribisha mwaka 2023, ikiwa ni pamoja na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuwaletea maendeleo wananchi wake hasa wa wilaya ya Korogwe. Aidha, mkuu wa wilaya ya Korogwe amewasihi wazazi katika kipindi cha Januari ni kipindi ambacho wanafunzi wanaelekea mashuleni, hivyo anahitaji ushirikiano wao kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanarudi darasani wakiwa timilifu.
Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia afya njema na kutuwezesha hata tunakwenda kukamilisha mwaka wa 2022. Kipekee nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye aliniamini na kuniteua kuwa kiongozi wa wana Korogwe. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniamini. Lakini ninawashukuru sana wana Korogwe kwa ushirikiano mkubwa wanaonipa katika kutimiza majukumu yangu, lakini na viongozi wote ambao tumepewa dhamana ya kuongoza wilaya ya Korogwe. Tunashirikiana vizuri na tunafanya kazi vizuri. Labda niseme tu wilaya ya Korogwe tuko shwari na kila mtu anaendelea na shughuli zake kama anavyotarajia. Hivi sasa tunakaribia kuuaga mwaka 2022 ili tuweze kukaribisha mwaka 2023. Kama mkuu wa wilaya, nichukue fursa hii kuwatakia heri wana Korogwe wote na Watanzania kwa ujumla katika kukaribisha mwaka 2023 na kuuaga mwaka 2022. Lakini napenda kuchukua fursa hii katika muda huu kuongea mambo machache. Kipindi hiki tutakapofika Januari ni mwaka wa kupokea wanafunzi kwenye mashule yetu. Na hapa nazungumzia tutapokea watoto wa shule za awali, shule maalum, darasa la kwanza na form 1. Wote hawa wameshaandaliwa mazingira wezeshi na serikali yetu kwa ajili ya wao kujiunga na shule. Nitoe rai kwa wazazi. Wazazi, tusiwe sehemu ya kukwamisha watoto kujiunga na shule. Serikali imeshaweka mazingira wezeshi kwa ajili yao na ni haki yao ya msingi kusoma na kutimiza malengo yao. Wazazi tuwe sehemu ya kuwasaidia watoto wajitambue na kuweza kurudi shule. Tusiwe sehemu ya kuwakwamisha. Kama mkuu wa wilaya ninasisitiza hili, na kwa sababu mmekuwa mkishirikiana na mimi, ninaamini hata kwa hili la msingi na la muhimu mtashirikiana na mimi na viongozi wote. Lakini pia nitoe rai kwa viongozi wenzangu ngazi zote, maafisa tarafa kwenye maeneo yenu, watendaji, maafisa elimu, wakuu wa shule, wote tushirikiane kuhakikisha kwamba watoto wote walioandikishwa kwanza wameandikishwa, lakini pia walioandikishwa wanarudi kujiunga na shule. Nitafarijika sana kama mkuu wa wilaya, lakini naamini Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ambaye anapambana kutengeneza miundombinu hii kwa ajili yao atapata motisha na nguvu ya kuendelea kufanya hivyo ili na watoto wengine nao wapate fursa hii ambayo serikali yao inawaandalia. Baada ya kusema hayo, nisisitize swala la ulinzi na usalama. Vyombo viko imara vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba usalama huu unaendelea hata katika kipindi hiki cha sikukuu. Nitoe rai kwa wananchi waendelee kutunza amani, waendelee kuwa sehemu ya kutunza amani ndani ya wilaya yetu ya Korogwe. Niwatakie Wanakorogwe wote heri ya kuaga mwaka 2022 na heri ya kukaribisha mwaka 2023. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutunza amani ndani ya wilaya yetu na sisi tuendelee kuchapa kazi kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu katika kusimamia mambo mbalimbali, miradi ya maendeleo pamoja na kutunza amani na utulivu kwa ustawi wa Korogwe na wana Korogwe wote. Nasema kazi iendelee. Heri ya mwaka mpya 2023. Korogwe si haba. Asanteni sana.